Wenzetu wa Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje tulipata mwongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa nafasi hiyo ambayo sasa iko wazi au itakuwa wazi kuanzia mwezi wa 8, basi tumpendekeze kama nchi Dr. Ndugulile. Na wengi mnamfahamu Dr. Ndugulile kwamba ni kiongozi katika sekta hii ya afya. Kabla hajaingia kwenye siasa ametumikia katika mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa katika eneo hili. Amepata uzoefu mkubwa katika nafasi alizoshika na baadaye akaingia kwenye siasa na akawa naibu waziri wa afya, ambayo ni kazi pia ya kusimamia kutunga sera, kusimamia sera, mipango na miradi. Na kama mnavyofahamu, siku hizi kuna diplomasia mbalimbali, kuna diplomasia ya mazingira, diplomasia ya uchumi wa bluu, kwa maana diplomasia ya bluu, diplomasia ya kijani, lakini kuna diplomasia ya afya katika eneo ambalo dunia inashirikiana na inabidi ifanye kazi kwa pamoja, ni katika eneo la afya, kwa sababu kwa sehemu kubwa tunahitaji kubadilishana uzoefu, maarifa, lakini na rasilimali. Lakini vile vile mnajua baadhi ya magonjwa yanavuka mipaka, na kwa hiyo ushirikiano wa kimataifa kwenye eneo la afya ni jambo kubwa sana. Ndio maana kuna kitu kinaitwa global health. Sio afya ya dunia, sijui kwa Kiswahili unasemaje. Kwa hiyo ni ajenda kubwa. Kwa sisi kama serikali, kama nchi, tunampendekeza Dr. Ndugulile kwa nafasi hiyo, na tumewaita leo mabalozi wa nchi za Afrika waliopo hapa kuwaeleza kuhusu nia yetu hiyo na kuzindua rasmi kampeni hii.
Serikali ya Tanzania ina furaha leo kuzindua kampeni zetu za kugombea nafasi ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, ambapo tunafurahi kwamba tuna mgombea wetu Dr. Faustine Ndugulile ambaye yeye ni daktari kwa taaluma, lakini pia ana uzoefu mkubwa sana. Ana uzoefu na ujuzi mkubwa sana katika masuala ya afya duniani na ndani ya nchi. Kwa hiyo tumewaeleza mabalozi kutoka nchi za Afrika ambao wako Tanzania kwa nini tunadhani kwamba ni sahihi Dr. Faustine Ndugulile awe mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika, kwa sababu Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana duniani na barani Afrika katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, magonjwa sio ya kuambukiza, lakini pia kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Tumefanikiwa kupunguza vifo vya wanawake wajawazito kwa zaidi ya 80%, lakini tumeeleza pia tuna mfumo mzuri sana wa kuimarisha huduma za afya ngazi ya msingi kuanzia zahanati, vituo vya afya na hospitali za halmashauri.
Leo tumekuja katika tukio la kutambulisha mgombea wa nafasi ya mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani ukanda wa Afrika ambaye ndio mimi. Na nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupendekeza jina langu na kuridhia, kwa sababu nafasi hii huigombei kama mtu, hii nafasi mnagombea kama nchi. Na kwa hiyo nchi ya Tanzania imependekeza jina langu na limepitishwa na Mheshimiwa Rais kugombea nafasi hii ya mkurugenzi wa kanda wa Shirika la Afya Duniani kwa maana ya bara la Afrika. Nafasi hii inasimamia nchi 47 katika bara la Afrika, na ni heshima ya kipekee sana kwamba Tanzania tumependekezwa katika nafasi hii. Tanzania tunafanya vizuri sana katika sekta ya afya na tumekuwa na mafanikio makubwa ya kuigwa katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo tunataka sasa na sisi twende tukayaeneze yale mazuri ambayo tunayafanya hapa Tanzania ili kuwezesha wenzetu wote katika bara la Afrika tuweze kusimama na kuweza kuwa katika mstari ambao tunafanana. Vipaumbele ni vingi, lakini kikubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaongelea afya kwa wananchi wote. Kwa hiyo tunataka hii jambo liweze kufikika, na sisi Tanzania tumeshapiga hatua kubwa sana kwa kujenga vituo vingi vya afya, kuweka bima ya afya na kuboresha huduma za afya. Hii eneo sisi Tanzania tuko vizuri, Lakini la pili ambalo tunakwenda kulifanya sasa hivi ni kupunguza vifo vya mama na watoto, ambao sisi ni eneo ambalo Tanzania tumefanya vizuri, lakini bado kuna nchi nyingi za Kiafrika zenye changamoto kubwa kama hiyo. Lakini sambamba na hilo tunataka tukasimamie kujenga mifumo imara